Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kushirikiana na wanawake wa vyama vingine nchini kwa pamoja katika kudumisha amani na maridhiano ili kuleta maendeleo ya taifa. Rais Samia ameyasema hayo katika kongamano la maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani lililoandaliwa na Baraza la Wanawake wa Chadema BAWACHA mkoani Kilimanjaro, ambapo alikuwa mgeni rasmi. Rais Samia amesema yeye ni kiongozi wa Watanzania wote, ndio maana alipoalikwa kuwa mgeni rasmi kwenye kongamano hilo alikubali bila kusita, na kwamba yeye na wasaidizi wake wamekuwa wakitekeleza sera ya maridhiano na viongozi wa vyama vingine ili kuifanya Tanzania kuwa na siasa safi.
Sababu mijana dume hii kivumishiana misuli hivyo na kila mmoja akimuonesha mwenziwe hapakaliki, na pasipokalika wanaopata hofu na kuumia ni sisi wanawake na watoto wetu. Ni sisi wanawake na watoto wetu. Hata wasipigane wafokeane tu, sisi tunaanza kutetemeka. Tunaumia ni sisi. Na tumesema hapa mwanamke ni chimbuko la maendeleo. Twendeni tushikane tukachimbue maendeleo ya kisiasa, nchi yetu ibaki salama. Nchi yetu ibaki salama. Kina Mbowe wana bahati kwamba kuna mwanamke katikati yao hapa ambaye ni mimi. Kwa hiyo wenye viti wa vyama wakianza kutunisha misuli mwanamke nasimama, nasema mnafanyaje?
Akizungumzia ombi la Chadema la kurejesha mchakato wa katiba mpya, Rais Samia amesema hivi karibuni anatarajia kuunda kamati itakayoshirikisha vyama vyote ili kuendelea na mchakato huo na kuunda katiba mpya.
Swala la katiba hakuna anayelikataa. Hata chama changu kimesema twende kwenye mabadiliko ya katiba. Hakuna anayelikataa. Lakini mdogo wangu Aikaeli anataka kasema juzi leo lifanyike. Mambo ni mengi ndani ya nchi hii, lakini niwaahidi si muda mrefu tutatangaza hiyo kamati kwa kushauriana na vyama vyote vya siasa ili waende wakaanze kazi. Mengine yote ndugu zangu, nataka niwaambie kwamba kiuchumi Tanzania tuko vizuri ndani ya ukanda huu wa Afrika Mashariki. Tuko vizuri kuliko nchi yoyote ile, msidanganywe. Sasa hivi nchi zote zinalia na ukata wa foreign currency. Sisi tuna akiba ya miezi 4, nenda kwa majirani, ya wiki moja mbele hawana.
Kuhusu wabunge 19 wa viti maalum wa Chadema ambao chama hicho kinataka waondolewe bungeni, Rais Samia amesema kuwa suala hilo lipo mahakamani na iachiwe mahakama itoe uamuzi. Awali mwenyekiti wa chama hicho Freeman Mbowe na mwenyekiti wa BAWACHA Sharifa Suleiman wameiomba serikali kupunguza kodi zisizo za lazima kwa wafanyabiashara wadogo pamoja na bei za vyakula.
Wenzetu tunataka mtusaidie katika taifa hili, tusirudi tena kule. Imekuwa ni bahati kwamba leo kaingia mama mwenye roho nyepesi, roho nyeupe, anataka kurekebisha mambo, atuweke wote pamoja, hadi sisi wengine tunamshangaa, lakini ndio namna tunapaswa kulinda. Sasa hali kama hii anayoionyesha Mama Samia Suluhu Hassan inapaswa kusimamiwa na kulindwa na katiba, ili yeyote atakayeingia katika uongozi na utawala wa nchi yetu ajue kuna miiko inayompa mipaka ya kuwaonea wananchi.
Kwa sasa gharama za maisha zimepanda, tena zimepanda sana, ikiwa ni pamoja na kupanda kwa kodi za umeme, maji, mlolongo wa kodi wa biashara na mazingira magumu ya kibiashara na kilimo, na zaidi ya yote mishahara duni isiyokidhi haja na isiyoendana na hali ya sasa ya kiuchumi. Mambo haya yote yamekuwa mnyororo mzito unaorudisha nyuma jitihada za wanawake.
Glory Mbwilo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.